Wa Mungu. Tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na tuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91 kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi tupigie 0675 35 22 91. Haya, asante sana. Karibu katika kipindi chetu cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na kanisa la Universal Ufalme wa Mungu. Acha Kuteseka iko hewani kwa ajili ya wewe ambao unasema unapitia changamoto, unapitia magumu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea habari njema ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa njiani unaelekea zako nyumbani, unaelekea kazini. Tupo hapa kwa ajili ya kukwambia acha kuteseka. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino, lakini siko peke yangu hapa, niko pamoja na wachungaji Fadhili, Mchungaji Franci pamoja na Mchungaji Justice. Wachungaji, karibuni sana.
Asante sana mchungaji. Kwa hiyo popote ambapo unatusikia mpendwa msikilizaji, tutakuwa pamoja na Mungu, hakika atazidi kukubariki.
Yes, good evening wherever you are listening us from.
Habari za jioni kutoka popote unapotusikiliza.
You can be sure this is an opportunity, this is a chance for God to change your life.
Kuwa na uhakika
You have to embrace it.
Hii ni nafasi ya Mungu anayokupa kubadilisha maisha yako, unapaswa kuikumbatia.
Haya, asante kabisa. Kwa hiyo mchungaji Fadhili, hebu tuambie neno la Mungu linasemaje, ili twende hapo moja kwa moja, alafu watu wasikilize ushuhuda. Neno la Mungu linatuambia nini? Hawa ambao wanasema wanateseka, wanapitia magumu, neno la Mungu linasemaje?
Kwa hiyo tutaenda kutazama neno la Mungu hapa leo kutoka kwenye kitabu cha Yohana. Ngoja nitazame hapa ili iweze kuwa sawa. Yohana, tutaenda kutazama kwenye kitabu cha Yohana ambapo neno la Mungu linatamka, Bwana Yesu alizungumza ya kwamba pasipo mimi hamuwezi kutenda neno lolote. Yohana sura ya 15 tutaenda kusoma mstari wa 5. Yohana 15 mstari wa 5 hapa tutaenda kutazama ambapo Bwana Yesu amezungumza hili neno wazi kwa watu wote, wewe ambao unatusikia wakati inasema kwa maana
15:5 Yohana.
Ngoja tusome hapo kwa pamoja. Inasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Inasema hapa, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho wewe ambao unatusikia tunakwambia leo, pasipo Mungu hauwezi kutenda neno lolote. Mchungaji.
Haya, kwa hiyo kama ulivyomsikia mchungaji hapo kwamba neno la Mungu linasema kwamba pasipo yeye Yesu hauwezi ukafanya kitu chochote. Kwa hiyo pengine hapo unasumbuliwa na magonjwa, unasumbuliwa na ukimwi, unasumbuliwa na HIV, unasumbuliwa na presha, kisukari, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Pengine ni mtu ambaye unasumbuliwa na matatizo ya familia, matengano, ugumba unakusumbua. Wewe ambao unasema unapitia changamoto za kifedha, mambo yako yamekuwa ni magumu mno. Kwa hiyo tunapenda kukukaribisha Jumapili hii ambapo tutakuwa na hili kongamano kubwa kabisa la wewe kuja katika mti wa uzima ambao ni Bwana Yesu, kwa sababu amesema pasipo yeye wewe huwezi ukafanya chochote. Ndio maana utakuwa Kwenda kusikiliza ushuhuda kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha ya watu hawa, na kama Mungu amefanya kwao, na wewe pia atakwenda kuyabariki maisha yako. Hebu sikiliza matokeo ya imani hapa, hichi ambacho kimetokea kwa huyu mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na matatizo ya tumbo upande wa kushoto. Nilikuwa nahangaika sana mahospitalini. Sasa kuna siku moja tumepita hapa wiki
Ile siku ambayo tulisema mnapita madhabahuni hapa.
Mimi nikapita wiki ile ile nikaa nimeingia kwenye hedhi. Kuingia kwenye hedhi nikaa nasikia maumivu makali sana. Nilipokuwa najisaidia ndo kikanitoka hiki kitu.
Amesema alikuwa anasumbuliwa na tumbo, akaja akaomba, akaingia kwenye hedhi, tumbo likawa linamuuma sana, akaendelea na maombi. Alipoenda chooni kujisaidia, kuna kitu kikatoka. Nikikuonyesha hapo, kwa wewe mtu ambaye sijui hata nisemeje, unaweza hata usiangalie, ni kikubwa. Pamoja pamoja, maumivu leo ya tumbo,
Yaani ilikuwa hata kwenye kula mi chapati mbili nilikuwa simalizi. Yaani nagusagusa tu, lakini tangia kitoke mwili mwepesi, yani kula na kula mpaka wanishangaa.
Makofi kwa Bwana Yesu jamani, makofi kwa nguvu kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo sasa hivi unajiona uko huru, unalala, una amani nini?
Ilikuwa kuna muda huu mguu hadi mshipa ulikuwa unavimba. Nikienda saluni kusuka, namwambia msusi kwanza niache, kwa sababu palikuwa pakitaiti, unakuta upande wote. Kwa hiyo inabidi nipumzike, baadaye nikae chini tena nisuke. Yaani ilikuwa hata nikitembea nakuta muda mwingine naburuza mguu kutokana na maumivu yalikuwa hapa. Yaani niko vizuri hadi kula na kula.
Chapati unamaliza ngapi chapati? Vizuri kabisa, Mungu akubariki. Mimi nitakusaidia moja ya tano katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Haya, kwa hiyo wachungaji, tumemsikia dada hapa, mtu ambaye niliendelea kumuuliza swali kwa muda gani alikuwa anateseka na huu ugonjwa, hilo tatizo, akasema kwa miaka 13, kwa sababu ni kitu ambacho tulionyesha watu kanisani, hichi kitu ambacho alipoenda chooni kilitoka ndani yake. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anateseka kwa miaka 13, kwa hiyo alipokuja kanisani akafunguliwa kikatoka. Kwa hiyo tunazungumza na wewe ambaye unapitia matatizo, unapitia shida nyingi, yani unaumwa magonjwa ambayo hata daktari wameshindwa. Mchungaji.
Yeah, that's true. And you see the testimony, it is the fruit that the Bible is talking about.
Kwa hiyo tunaona ushuhuda ni matokeo ya kile ambacho Biblia inasema.
That when we come to Jesus and he comes to us,
Tunapoenda kwa Bwana Yesu naye anakuja kwetu,
we bear fruits, and the testimony is the fruit.
Tunazaa matunda na ushuhuda ni matunda.
And today, through this program, Jesus has come to you.
Na leo kupitia kipindi hiki Bwana Yesu amekuja kwako.
You are going to bear fruit also.
Utaenda kuzaa matunda pia.
As later you are going to call us, you are going to receive prayers from us.
Kama ambavyo baadaye utaenda kupiga simu na utaenda kupokea maombi.
And it will be you next time telling your fruit, your story.
Na wakati mwingine itakuwa ni wewe ukitoa ushuhuda wako, simulizi yako.
Mchungaji.
Kwa hiyo utaenda kusikiliza pale tunapopatikana kanisa la Universal, na wewe fanya uamuzi, fika na Mungu atakubariki.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na tuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91 kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi tupigie 0675 35 22 91. Haya, kwa hiyo Fungulia laini za simu sasa hivi, tunataka na wewe tukusikie, kwa sababu kama ulivyosikia ushuhuda wa dada baada ya kufunguliwa kutoka kwenye matatizo aliyokuwa nayo, na wewe pia utafunguliwa kwenye matatizo yako. Kwa hiyo tupigie sasa hivi, tutumie ujumbe mwingi hapa, tutausoma alafu baadaye itakapofika saa 5:55 mchungaji atakwenda kufanya maombi hapa na utabarikiwa, na tutaenda kwanza mapema, lakini tunataka hapa sasa hivi tupigie hapa simu hapa 0675 35 22 91, 0675 35 22 91. Karibu. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Mimi naitwa Msafiri Momboka, napiga simu hii kutoka Mlanzi Kibiti.
Kutoka Kibiti. Hebu tuambie na wewe ndugu yangu, una shida gani hapo?
Bwana, mimi matatizo yangu nimesumbuka miaka mingi sana kwenye masuala ya kiutafutaji. Yaani kwa kweli mimi shughuli zangu najihusisha na kulima.
Ndio.
Lakini miaka mingi sana kila nikilima maisha yangu hayabadiliki, nachokipata sio sawa na kazi ninayoifanya.
Yaani wateja hakuna, pesa hakuna, si ndio hivyo?
Yaani hata mavuno yenyewe hayapatikani kwa wingi. Yaani unaweza ukalima ufuta eka moja, eka mbili, ukakubali vizuri, lakini unaambulia kilo chache sana, pengine kilo 80.
Haya, ngoja twende tuondoe hilo pepo ambalo limekaa kwenye mashamba yako na kwenye maisha yako ya kifedha, maana hiyo ni roho ya chuma ulete, ni roho inayokufanya usikae na pesa kabisa, yani usione pesa. Kwa hiyo tunaenda kuiombea sasa hivi hapa itoke katika maisha yako. Andaa maji kwenye glasi, mchungaji ataenda kuiombea muda si mrefu hapa.
Haya, nashukuru sana kwa sababu maana wenzangu wanabadilika kimaisha, wananikuta mimi nalima, wao na wao wakilima kidogo wanafanikiwa, wana majumba.
Hamna shida ndugu yangu, hapa kila kitu kitakuwa sawa. Muamini Bwana Yesu. Ndio maana tutaenda kuunganisha imani, alafu tukiabariki hayo maji utakuwa unaoga, utakuwa unakunywa, mengine mwagia kwenye mashamba yako, pesa utaiona tu. Karibu sana.
Asante sana.
Haya, umesema unaitwa nani?
Msafiri Momboka.
Msafiri Momboka, asante sana. Haya bwana Msafiri Momboka. Haya, ngoja twende haraka haraka hapo tuweze kuwasikiliza hawa ambao wanatuma jumbe zao. Endelea kutupigia simu 0675 35 22 91. Karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naitwa Jeni, napiga simu kutoka Korogwe.
Jeni kutoka Korogwe. Korogwe ipi hiyo? Ya Dar es Salaam, Korogwe ya Tanga?
Korogwe Kimara Mwisho.
Kimara Mwisho. Haya, tuambie dada Jeni, unasumbuliwa na nini?
Mimi na shida na kiuno kichwa. Yaani inafika kuja kuna muda kichwa kinakuwa kinaniuma, nikiwa maybe natembea barabarani. Naweza nikawa najisikia tu kizunguzungu, nikakaa mahali nikajisikia.
Haya, umesikiliza lakini pale tunapopatikana?
Nimesikiliza ndio.
Haya, andaa maji kwenye glasi, mchungaji atakwenda kuyaombea sasa hivi hapo. Kuna muda utasikia hapo tunasema andaa maji. Kwa hiyo tutayashike kabisa, yaweke karibu na redio yako hapo. Mchungaji ataomba, alafu jitahidi ufike. Kesho pia tuna ibada ya uponyaji katika makanisa yetu yote, unaweza ukafika.
Sawa.
Haya, andaa maji hapo tukuombee sasa hivi.
Nimeshaandaa.
Haya, waachie wengine line hapo, tutaenda kuomba muda si mrefu. Ngoja tumpokee na huyu mwingine. Kata simu hapo dada Jeni. Haya, unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naitwa Malima, anapiga simu kutoka Kibaha.
Malima kutoka Kibaha. Karibu sana bwana Malima, una shida gani?
Changamoto yangu mguu unauma kuanzia kwenye kiuno, tako, paja na kigimbi cha mguu.
Sasa umesikia pale tunapopatikana bwana Malima?
Nimesikia.
Sasa na wewe andaa maji kwenye glasi, jitahidi weza ufike kesho au Jumapili, ndio tunakutana hapo kwenye maombi ya kongamano ili kwamba uje kwa Yesu akutue mizigo yako hiyo.
Na changamoto ya kutembea sasa ndo shida hiyo, kwamba siwezi kutembea umbali au kuna kusafiri kwa muda mrefu.
Haya, kwa hiyo andaa maji kwenye glasi, tutakwenda kukuombea. Naomba unitumie ujumbe hapo, tumtume mtumishi aje hapo nyumbani aombe.
Haya, haya.
Tuje mpaka huko Kibaha tukuombea huko, tutakufuata huko huko.
Kibaha kwa Matias.
Na hiyo hamna shida, hapo karibu tu, hata sio mbali. Haya, kata simu hapo, andaa maji kwenye glasi, tunakuombea sasa hivi. Haya, karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naitwa Sefu kutoka Temeke.
Sefu kutoka Temeke. Karibu sana.
Ndugu yangu uzazi tu, sina mtoto mpaka sasa hivi.
Huna mtoto mpaka sasa hivi. Hospitalini wamesemaje?
Mkeo yuko wapi?
Haipo.
Sasa uzazi yani kivipi? Sijakuelewa uzazi hapo. Umesema
Nishakaa naye kwa sasa nishaachana naye.
Umeshaachana naye. Kwa nini sasa? Kwa sababu humpati mtoto?
Hamna, mambo tu madogo madogo.
Mambo mengine mengine. Haya. Kwa hiyo tutakwenda kukufanyia maombi. Umesema nani? Sefu? Yeah, kwa hiyo tutakwenda kukufanyia maombi, sawa? Lakini unatakiwa tukupatie ushauri zaidi wa kina. Hebu jitahidi ufike hapa Chang'ombe hapa, kwa sababu uko Temeke, unaweza ukafika hapa Chang'ombe Keko hapa. Sawa bwana Sefu? Halo? Umenisikia? Haya, kwa hiyo andaa nawe glasi ya maji, tutakuombea sasa hivi hapo ili Mungu akutatulie hiyo shida, alafu jitahidi ufike kanisani kwa ajili ya kukupatia maelezo zaidi, tuzungumze zaidi hilo jambo lako. Haya, kwa hiyo jiandae sasa hivi tunaenda kuomba hapa. Haya, wapishe na wengine. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Karibu.
Naitwa Makrina Sehemu, natokea Kibaha.
Makrina Sehemu kutoka Kibaha. Haya, tuambie na wewe Makrina, una shida gani?
Mimi na shida, huwa usiku naota ndoto za mauti na najifungua mtoto nanyonyesha pia. Naota mtoto wangu anakuwa anaitwa usiku. Pia nina watoto watatu, kila ninapojaribu kuongeza mtoto wa nne nakuwa anashindikana.
Unaota unalala na mwanaume usiku?
Ndio.
Yaani unafanya mapenzi na mwanaume usiku?
Ndio.
Haya, kwa hiyo hapo kuna roho ya mahaba, kuna makata, kuna roho ya mauti zinakusumbua hizo. Ndio maana utakuwa jitahidi ufike kanisani hapo Jumapili, uhakikishe upo kanisani ili pia tukuombee. Sasa hivi tutakuombea, leo utalala, leo utakuwa mzima kabisa. Mungu atakusaidia, lakini jitahidi Jumapili ufike kwenye hili kongamano ili ukutane na Yesu.
Amina.
Haya, kwa andaa maji kwenye glasi. Hayo maji tukishayaombea utamwaga mwaga ndani ya nyumba, kitandani, utalala vizuri tu, wapatie na watoto wako, kila kitu kitakuwa sawa.
Amina.
Haya, Mungu akubariki dada Makrina.
Amina.
Wapishe na wengine. Haya, asante. Karibu, unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Bwana Msafiri, nimerudi tena, Msafiri Momboka.
Haya, karibu bwana Msafiri.
Mimi kutoka huku Mlanzi Kibiti, nafikaje hapo kwenye huduma hapo kwenye kanisa hilo? Nielekeze vizuri.
Tuna kanisa liko hapo Mtoni Mtongani. Si unapajua Mtoni Mtongani?
Mtoni Mtongani natembeleaga sana hapo mtaa wa Damu ya Simba.
Sasa wewe ukija hapo Mtoni Mtongani hapo tuna tawi letu hapo la kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Ukishuka tu Mtongani hapo tunatazamana na kituo cha mwendokasi, utaona kuna kanisa jeupe hapo, ndipo tulipo. Mtoni Mtongani tu hapo kwenye kituo cha mwendokasi, upande huu unaoshukia wewe unarudi nyuma kwenye kituo cha mwendokasi utaona kuna jengo jeupe hapo, ndipo tulipo hapo.
Basi nashukuru sana baba.
Asante. Haya, wapishe na wengine. Huyo hapo unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Atanasi kutoka Temeke.
Atanasi kutoka Temeke. Karibu bwana Atanasi.
Shida yangu mimi ni nilikuwa na mwanamke sasa.
Unasema?
Unasema? Nilikuwa naishi na mwanamke sasa kidogo tumetengana, nilikuwa nahitaji arudi.
Unahitaji arudi. Haya, kwa hiyo Atanasi, tutaenda kufanya maombi, halafu tutumie jina la huyo dada kwenye simu, tutumie ujumbe, halafu naye tutamweka kwenye kitabu cha maombi, tutaombea wote ili aweze kurudi sasa. Kwa hiyo tutumie jina lake hapa, lakini na wewe andaa maji kwenye glasi, andaa maji hapo, tutaenda kuyaombea. Utakunywa hayo maji, mengine utaoga. Mpigie simu. Yaani leo tutaenda kuomba na kwa imani, ukimpigia simu mambo yawe mazuri hapa.
Asante.
Haya, lakini umesikia pale tunapatikana hapo Chang'ombe Keko hapo.
Tena nafahamu.
Haya, asante kabisa, karibu sana. Kwa hiyo tunaenda kuomba sasa muda si mrefu hapo. Haya, bwana Tanasi, karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Mwingine huyu.
Halo.
Ndiyo, karibu.
Mimi naitwa Ana.
Ndiyo.
Kitonga.
Rahma, unatokea?
Kitonga.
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 Haya, Ndonga.
Huku Mbagala Kitonga.
Mbagala Kitonga. Haya, sawa dada Rahma.
Una shida gani wewe?
Nishawahi kupiga hapo.
Ndiyo.
Nimeshawahi kupiga simu Jumatatu ile iliyopita.
Ndiyo.
Nasumbuka na miguu na kiuno na mgongo.
Sasa ulishafika kanisani dadangu kwa ajili ya maombezi zaidi?
Mtumishi, tatizo mimi kwa sababu ya nini? Huyu kutembea vizuri siwezi.
Sawa, haya. Kwa hiyo umesema miguu na nini kingine?
Miguu, kiuno na mgongo na mgongo.
Haya, andaa maji kwenye glasi, mchungaji atakwenda kukuombea. Halafu hii namba yako hii tutamkabidhisha mchungaji wapo Mtongani, atakutafuta, wewe jitahidi kufanya unaofanya ufike hapo Mtongani, ama wasiliana nao wafike hapo nyumbani kwa ajili ya maombezi zaidi.
Natamani.
Wala hata usiwe na wasiwasi, kila kitu kinawezekana. Haya, umesema Rahma. Haya, andaa maji kwenye glasi hapo, tunaenda kuomba sasa hivi.
Nimeweka.
Haya, tunaenda kuomba hapo upone katika jina la Yesu Kristo. Naona simu ni nyingi kweli kweli. Ngoja tusome na ujumbe hapa. Naona jumbe ziko nyingi kweli kweli. Kuna ndugu yangu hapa alituma ujumbe mapema kabisa saa mapema sana saa 4 ile, bado hata tukiwa tujatoka kule. Huyu anasema, alisema Hamisi wa Pemba. Nimeona ujumbe wako bwana, uliutuma mapema kabisa. Naitwa Hamisi, natokea Pemba. Naomba uniombee nipate pesa nadaiwa, nilikopa kutokana na shida aliyopata baba yangu, figo ilikuwa na kansa. Kwa hiyo bwana Hamisi, ujumbe wako umetufikia hapa, tutaenda kukufanyia maombi wewe pamoja na baba yako. Naamini hivyo, kila kitu kinawezekana. Huyu anasema naitwa Nuru, nasumbuliwa na uzazi miaka 30, kila mimba nikibeba kifika miezi miwili naharibika, nahitaji maombi. Haya Nuru, tumeona ujumbe wako. Ngoja tujaribu kuzipunguza kwa haraka zaidi. Haya. Huyu mwingine ngoja tumuone hapa. Huyu anasema, zinaingia nyingi nyingi kweli kweli. Anasema naitwa Matini, nipo Temeke. Matini kutoka Temeke, ni mchungaji, niombee nipate kazi. Mwingine anasema naitwa Dahaina, nafanya kazi za ndani lakini nimemaliza muda lakini sina chochote. Haya, hamna shida, tutakuombea dada yetu. Huyu mwingine anatuma ujumbe anasema naitwa Mariamu Josefu, na changamoto ya maisha, sina pesa, sina mtaji, sina mume, maisha yangu yapo ovyo. Haya dada Mariamu, tumeona ujumbe wako. Mwingine anasema naitwa Josefu toka Dar, nasumbuliwa kwa muda mrefu. Josefu, lini utafika kanisani? Isishie tu kwenye simu. Isishie tu kwenye simu. Huyu anasema naitwa Esther Elias, naomba Mungu anibariki uchumi wangu uweze kuwa vyema. Haya, tumeona ujumbe wako. Huyu anasema naitwa Josefu, naishi Dar. Kwa ndio maana utakuwa ujitahidi ufike kanisani bwana Josefu. Huyu anasema naitwa Malima wa Kibaha kwa Matiasi, naumwa mguu. Ndio huyu ambaye tayari tumeshazungumza naye hapa. Huyu anasema haya, namba ya huyu wa Kibaha tuisave. Kwa hiyo mtumishi ametutumia ujumbe waende kwa huyu wa Kibaha aliyesema miguu. Wewe wa Kibaha, naomba unitumie ujumbe hapa ili tuone, na yule wa Mbagala pia ututumie ujumbe tuone, ili watumishi wafike hapo nyumbani kwako wakufanyie maombi. Wewe wa Mbagala na wewe wa Kibaha, watumishi wanataka kuja hapo nyumbani kwako, tatuma jopo la mashemasi waje hapo. Huyu mwingine anasema mchungaji, naomba uniombee mke wangu arudi, naitwa Happy, anaitwa Happy. Haya, tumeshamuona huyo. Asante bwana Tanasi, tumeona ujumbe wako. Huyu anasema anaitwa Samueli Mkele. Haya, Samueli Mkele, haya, mimi tatizo langu sikubaliki na watu. Hamna shida ndugu yangu, tutakwenda kukuombea. Kwa hiyo sasa hivi utakwenda kusikiliza pale tunapopatikana, alafu tukisharejea mchungaji atakwenda kufanya maombi. Kwa hiyo andaa maji yako kwenye glasi, andaa maji yako kwenye jagi, kwenye kikombe, kwenye chombo chochote, yaandae hapo, alafu tukirejea ni wakati wa maombi. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na tuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91 kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi.
Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Haya, kwa hiyo tutaenda kufanya maombi hapa kwa ajili ya kuna huyu Msafiri kutoka Kibiti, kuna Jeni kutoka Kimara Korogwe, kuna Malima kutoka Kibaha, kuna Sefu wa Temeke, Makrina wa Kibaha, Tanasi wa Temeke, Rakma wa Mbagala, Hamisi huyu wa Pemba, kuna huyu Nuru, kuna Matini wa Temeke, kuna Daina, kuna Mariamu, kuna Joseph, kuna Esther na kuna huyu Samueli Mkele.
Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Our Lord, in the name of Jesus Christ, we present everyone who has been listening to us and those who have sent their cry. My God, you said you will wipe every tear that fall from our eyes. And as we hear these people, they send their messages, they call. Is their tears, my Lord, that they are crying. And let this word be fulfilled in their life tonight, so that, my Lord, they find the solution to these problems that they are facing. We pray for those who are sick, those who are unemployed, those who are living in families that are dysfunctional, families that there is always conflict all the time. There is no day of freedom. There is no day that they are free. It's all the time. This person who has no food in the house and has no hope of even find one because he doesn't know where to go. You are the one, my God, who can help her, because you are the God of those who are crying. You are the God of those who are full of tears, to wipe these tears away from them. And the spirit that brings these problems in their life to make them suffer, we cast it out right now. It doesn't matter where they are. It doesn't matter how far it is. We know that your power, we know that your hand reaches these people. And as from right now, their suffering comes to an end, because we call upon the God that is not deaf. He can hear our voices. He can hear our cry. And therefore we declare that these people are free. The water they are holding in their hands, let it be your power, so that when they drink this water, they are drinking your power, and there is no way that the evil spirit will remain in their life, for the honor and for the glory of your name. And those of you who believe, say amen and amen. You may drink your water right now.
Kwa hiyo kunywa maji yako sasa hivi.
Haya, kwa hiyo kunywa maji yako sasa hivi ndugu yangu, na ubarikiwe. Kunywa, oga maji hayo na iwe baraka katika maisha yako. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada, endelea kutupigia simu 0675 35 22 91. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Endelea kututumia ujumbe sana sana, endelea kututumia ujumbe, tutauona na tutaujibu. Lakini sikiliza pale tunapopatikana, kwa sababu Jumanne kesho kuna maombi ya uponyaji pia, unaweza ukafika kwenye makanisa yetu. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji.
Na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na tuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91 kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi tupigie 0675 35 22 91.